Na ningependa kukumbusha Kimani Ichung'wah ya kwamba unatumikia muda, ya kwamba Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Aden Duale alitumia ofisi ambao unamiliki leo vizuri hadi jamii ya Waislamu waliisha kwamba wako ndani ya serikali, jamii ya Somalia. Ingekuwa bora kijana huyu ambaye ameeleweshwa na pesa, Kimani Ichung'wah, ya kwamba vita kati yako na Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua haitakufanya ukuwe gavana wa Kiambu. Nataka kujua vizuri Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, mambo ya ubabe ya ukabila, nataka nikujulishe kwamba katika kwenye karna hii hatuko kwenye misingi ya ukabila, ya kwamba Gachagua ni kiongozi wa taifa la Kenya wa hadhi wa juu. Waliokusaidia ukachaguliwa hapo ni Mheshimiwa Gachagua, waliokusaidia kuchaguliwa 2013 ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kisha ukadhalilisha mamako Uhuru Kenyatta, ukadhalilisha Uhuru Kenyatta. Sasa hii unadhalilisha naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Sio maneno yangu, ni Biblia, si kuandika mimi Biblia. Ya kwamba haya ambayo unamtendea Mheshimiwa naibu rais itakutendekea. Ya kwamba hatuwezi kubali naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua adhalilishwe na kijana ambaye anatumikia mtu ambaye hatujui malengo yao ni gani. Kama ofisi yako inakusaidia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ofisi ya Majority Leader, tunakuuliza maswali machache. Tangu mchaguliwe na Mheshimiwa Rais William Ruto, ni jambo gani ambayo umetendea watu wa Mlima Kenya? Ni jambo gani umetendea watu wa Kenya kama kiongozi walio wengi katika kwenye bunge la kitaifa? Ijapokuwa na ubabe kila kuchao Gachagua. My friend, Mheshimiwa Naibu Rais sio rika yako. Naibu Rais ni kiongozi aliyechaguliwa na kura milioni 7.2. Kimani Ichung'wah, tumekuwa na viongozi wengi ambao kuna hulka na tabia na mwenendo kama yako, lakini tunakuambia katika kwenye hii karne hatuko kwenye misingi ya chama, misingi ya kidini, misingi ambayo unafikiria kwamba sasa unagandamiza Gachagua kwa sababu unafikiria kwamba ni Mkikuyu. Gachagua ni kiongozi wa taifa la Kenya. Lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah ampe heshima ambayo inastahili. Na kama hata mheshimu Mheshimiwa Gachagua, sisi kama wananchi, sisi kama vijana tutamlazimisha Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kumheshimu naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hatuwezi kaa katika kwenye nchi ambapo vijana wadogo ambao wamepewa ofisi wanatumia ofisi yao vibaya. Ndiposa unaona hao wazee wanaogopa kutupea ofisi kwa sababu tabia kama ya Kimani Ichung'wah ya kwamba amekosa adabu kuheshimu wazee kama kina Rigathi Gachagua. Hii Kenya ama dunia mzima ama ulimwengu, kila mmoja hakuna mpungufu ama kila mmoja ni mtenda dhambi, hakuna mtu aliye mkamilifu kamili. So usione ya kwamba sasa Gachagua ati mtenda dhambi, wewe ndio mtakatifu. Kama kuna wale waliomtukana Uhuru Kenyatta, aliyetukana Raila Odinga, leo hii Kimani Ichung'wah anasema sasa Raila Odinga ni bora kushinda Gachagua kwa sababu kumbafu ambaye imejaa akili yake. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, heshimu Rigathi Gachagua kama kiongozi wa taifa la Kenya. Pili, hata mkiungana na Profesa Kithure Kindiki, muongezane hao wote hao vinyangarika wote ambao nimesikia wamepewa 17 billion pesa ambayo imekopwa China, sasa imeko kwa Kimani Ichung'wah na wale wabunge 48 wote ndio Ruto alienda kuwakopia pesa. Kuna miradi imepelekwa Central, zile miradi zote Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha. Sasa Ruto ameenda kukopa 40 billion akaweka 23 billion ili akamilishe miradi zote ambayo Uhuru Kenyatta alianzisha Central, ili Kindiki aende afungue, ndiye asemekane Kindiki ameleta maendeleo. Tumejua mpangilio yenu bwana, tuaishi na nyinyi ndani ya serikali. Usidhani kwamba tuko nje ya serikali, tunajua yale ambayo mnapanga. Hao wabunge 48 wamewekewa kila mmoja pesa 40 billion ambayo Raila Odinga na Uhuru na William Ruto walikopa China, inapelekwa 23 billion Central kukamilisha miradi ya Uhuru Kenyatta. Kisha yule mtu ambaye ataenda kukagua hizo miradi ni Kindiki, ili Kimani Ichung'wah na Kindiki waende waseme kwamba Gachagua hajaleta miradi, ni Kindiki ameleta. My friend, Kindiki hawezi kuwa naibu rais hata na dawa, na atakufa kama hajakuwa naibu rais ya Jamhuri ya Kenya. Hiyo ni kweli ya mambo. Wako na kura ngapi? Hatuwezi kaa ati mtu anakupanga kwa sababu maslahi binafsi. My friend, 40 billion ambayo imekopwa China inaongwa na wabunge 48 ya Mlima Kenya ndio watukane Gachagua, ndio wakamilishe hizo miradi ya Uhuru Kenyatta na kampeni Raila Odinga ya AU. Raila Odinga ashaanguka kitambo. Kitambo sana. Kitambo sana. Raila Odinga alianguka juzi, si hata leo, juzi. 40 billion kwa sababu wanatafuta influence ili watafuta wachache kwa manufaa ya William Ruto. Nataka kuambia wapiga kura ambao wanatoka Central Kenya, msikubali kugandamizwa, kudhulumika kwa sababu siasa ya divide and rule ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Profesa Waziri wa Usalama Kindani Kindiki. Hii taifa ni letu. Kindiki hawezi kuwa naibu rais katika Jamhuri ya Kenya hata na dawa, hata na dawa, kwa sababu kura ya Tharaka Nithi kama ni mingi ni 100,000, 100,100 utakuwa naye naibu rais kutoka wapi? Enda Nyeri uangalie idadi ya kura ni ngapi. Kuja Kiambu angalia idadi ya kura ngapi. My friend, mahali imefika, tunataka kuambia Kimani Ichung'wah, Kindiki na wale wabunge 48 ya kwamba tutakulazimisha nyinyi mheshimu naibu rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa mseme kweli Rigathi Gachagua.
Asante.
Asanteni sana.
Songa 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 songa, ingia.
Asante.
Naomba hivi, naomba tu hata siongei kwa media.
Wewe by the way, jamaa alikuwa anataka.
Na watu wa media naomba tu hivi, naomba.